Wapendwa mapadre, mashemasi, watawa wa kike kwa wa kiume, watoto wa marehemu, kwa namna ya pekee Padri Kitali, wajukuu, vitukuu, wanajumuiya, wanaukoo wa Kitali, ndugu jamaa na marafiki, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi,
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Poleni sana kwa msiba. Wapendwa, maisha na uhai ni zawadi. Maisha na uhai ni zawadi, na anayetoa zawadi hiyo si mwingine bali ni Mungu. Na anapotoa zawadi hiyo na kutupatia kama watoto wake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, hajatupa zawadi hiyo tubaki nayo milele. Hiyo zawadi ya uhai ametupa, lakini kuna wakati ambapo atatuchukulia zawadi hiyo, na pale ambapo Mwenyezi Mungu anachukua zawadi hiyo ya uhai aliyotukabidhi tuwe wasimamizi, ni pale ambapo tunaachana na maisha ya huku duniani, tunaelekea maisha mengine kupitia kifo. Baba Joachim alizaliwa akapewa zawadi hiyo ya uhai, na Mungu amemkirimia neema na baraka nyingi tangu alipozaliwa hadi leo, kwa miaka yote huyo 100 na wakati ulipofika basi Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua zawadi hiyo kupitia kifo. Na bila shaka baba huyu kwa zawadi hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu alichukua jukumu hilo la kuitunza zawadi hiyo kwa umakini mkubwa, na ndio maana hata wakati mwingine tunasema alitunza vizuri, ndio maana akawa na miaka yote hiyo. Na kwa sababu hiyo basi tumekusanyika hapa mchana huu kwanza kabisa kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu gani? Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya maisha ambayo alimjalia huyu ndugu yetu baba na babu yetu Joachim kwa miaka yote hiyo 100 karibia na 10. Ni miaka mingi ya kutosha kabisa. Tunamwambia Mungu asante kwa kuwa alimlinda na hatari zote za roho na za mwili, akamlinda na magonjwa na mitego ya adui na mambo mengine mengi, akaishi vizuri, akashuhudia na kuonja upendo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Na tunapomwambia Mungu asante, basi tunamwambia Mungu asante pia kwa zawadi ya uhai anayotujalia sisi sote. Tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ya babu yetu Joakimu, tunamwambia Mungu pia asante kwa zawadi ya uhai, lakini tunamwomba neema zake atusaidie nasi tuweze kutunza zawadi hiyo kwa umakini mkubwa, ili mapenzi yake yakitimizwa, basi tuweze kufikia hapo alikofika baba yetu. Tunawashukuru pia ndugu jamaa na marafiki, lakini kwa namna ya pekee watoto na wajukuu wa babu huyu. Tunaamini kwamba watoto wake, wajukuu, ndugu jamaa na marafiki, kwa namna moja au nyingine wamekuwa sababu ya yeye kuwa na miaka yote hiyo, kwa namna walivyomjali, kwa namna walivyompenda, kwa namna walivyomtunza, walivyomsaidia na kumshauri katika mambo mbalimbali, na hivyo akaendelea kuonja upendo wao, akaendelea kuonja uwepo wa Mungu katika maisha yake hata akawa na miaka mingi hivyo. Kwa hivyo tunawashukuru watoto hao, wajukuu, vitukuu na kila mmoja ambaye amekuwa sababu ya huyu baba yetu kuwa na miaka hiyo. Tunapotoa shukrani hizo, jambo la pili wapendwa, ambalo limetukutanisha hapa, tunamwombea huyu baba na babu yetu Joachim. Tunamwombea nini? Tunaombea huruma ya Mungu na msamaha wa madoa yoyote ya dhambi ambayo kama mwanadamu aliyatenda, na hivyo pengine kwa namna moja au nyingine katika kufa kwake, katika kutimiza huo mpango wa Mungu wa kumtumikia kupitia wanadamu, kuna mahali alishindwa, na kwa kuwa ameshakufa sasa, hana nafasi tena ya kujiombea mwenyewe. Ni sisi tuna Nafasi ya kumwombea. Kwa tunamwombea hiyo huruma ya Mungu atakaswe na kila doa la dhambi, na Mwenyezi Mungu kwa huruma yake basi ampokee kwake mbinguni. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunapomwombea huruma ya Mungu pia tunamwombea msamaha. Tunamwombea msamaha. Kwa sababu gani wapendwa? Yeye hapo alipoona nafasi tena ya kujiombea mwenyewe, ya kusema, kuona au kufanya chochote. Kama mwanadamu pengine kuna namna moja au nyingine alishindwa kuishi vema na watu, kwa maneno yake, kwa matendo yake, hakuna anayejua. Basi kwa sababu yeye hana nafasi tena ya kuomba msamaha, kwa sadaka hii ya misa takatifu tunamwombea msamaha. Kama kuna yoyote basi kwa namna yoyote alikwazika kwa maneno au kwa matendo yake, basi aweze kumsamehe, asamehewe pia na apate kibali cha kumwona Mungu. Tunapomwombea msamaha wapendwa, tunaendelea kumwomba Mungu nasi atujalie sote kwa pamoja, pale ambapo tunashindwa kuishi vyema kulingana na mpango na mapenzi ya Mungu, basi tuweze kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu wapendwa, tunaendelea kuwaombea hawa wanafamilia, watoto wake, wajukuu, vitukuu, wanajumuiya, wanaukoo, ndugu jamaa na marafiki. Tunawaombea waweze kupokea haya yote kwa imani na matumaini, wakiamini kwamba ni mpango wa Mungu na sisi sote tupo katika mstari huo. Tutakufa lini hakuna anayejua. Tunaamini kwamba maisha ya babu na baba yetu Joachim, licha ya miaka yote hiyo, bado watoto wake, wajukuu wake walitamani kuendelea kuwa naye. Kweli si kweli? Bila shaka walitamani kuendelea kukaa naye hata katika uzee wake. Walitamani wakasema, jamani baba tuendelee kukaa naye, jamani babu tuendelee kukaa naye. Hata katika umri huo, hata katika kuchoka na magonjwa na nini na nini, bado waliendelea kutamani kukaa naye. Na hivyo licha ya miaka yote hiyo walitamani kukaa naye, na hivyo tunawapa pole, tunawaombea neema ya Mungu iwasaidie myapokee hayo kwa imani na matumaini. Kama tulivyosikia kwenye somo la Injili pale Yesu kabla ya kupaa kwake, wanafunzi wake waliogopa kwamba huyo mtu tumemzoea, tumezoea kukaa naye, anatufundisha, anatulisha, anatunywesha, sasa anaondoka, tutabakije? Yesu anawapa matumaini kwamba anaondoka na huko ninakoenda naenda kuandalia makao, ili nikishafika huko na mimi nikawaandalie makao. Nilipo mimi nanyi muwepo. Na ninyi wanafamilia, hasa watoto, wajukuu, ndugu jamaa na marafiki, tuamini kwamba Yesu tayari amemwandalia huyu babu yetu makao na yeye amemchukua akakae naye. Hatuna sababu ya kuendelea kuogopa kwamba inakuwaje, mambo yatakaje. Tunachotakiwa kuwa nacho ni imani na matumaini kwamba na sisi siku moja tutakutana naye katika huo ufalme wa mbinguni ambao Yesu mwenyewe amemwandalia. Tukiwa na imani na matumaini, hakika tutaweza kuyapokea haya kwa imani na tutaendelea kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Maana wakati mwingine mtu anaweza akawa mzee sana, ameshafikia miaka 110, 120, anaweza akasema wai, huyu mzee ameshachoka sasa, asili afanye nini? Aondoke, anatusumbua sumbua hapa, aondoke kabisa. Lakini licha ya miaka yote hiyo bado walitamani kuendelea kukaa naye. Na tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hii ya maisha ya babu yetu na kuwaombea wanafamilia waendelee kuyapokea haya kwa imani na matumaini, tunaendelea kuomba pia tuendelee kuwatunza wazee wetu wawe na miaka mingi yenye heri na baraka. Jambo la nne, wapendwa, kila mara tunakumbushwa na Mungu na Mama Kanisa tunapowazika wenzetu ambao wametutangulia mbele ya haki, nafasi ya pekee kabisa tunapata ya kuendelea kutafakari maisha yetu. Nafasi ya pekee kabisa tunapata ya kuendelea kutafakari maisha yetu kwamba lazima na sisi tutakufa kama alivyolala mzee Joakimu hapo, na sisi tutakufa vivyo hivyo. Na kwa kuwa tutakufa, na ni mpango wa Mungu kwamba kila aliyeumbwa kwa sura na mfano wake aende mbinguni, tutakufa katika hali gani? Tutakufa namna gani? Hayo yote yanabaki kwake. Lakini kikubwa tunachoaswa Ni kuendelea kujiandaa vizuri ili huo wakati utakapofika tuweze kweli kwenda kwa Mwenyezi Mungu, tuweze kweli kuwa na ujasiri wa kusema sasa Bwana aweza mruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Tumwombe Mungu atusaidie sisi sote kwa kifo cha baba na babu yetu, nasi tuendelee kujiandaa vizuri. Tunajiandaje wapendwa? Tumesikia katika somo la kwanza waraka huu wa Yakobo, hapo mwanzoni anasema tuwe wepesi wa kusikia, lakini si wepesi wa kusema. Lakini anaendelea kutoa mafundisho yake na kusema kwamba yule anayelisikia neno la Mungu na kuliacha, huyo anafananishwa na mtu aliyejiangalia kwenye kioo na baadaye anaondoka, na kwa muda mchache tu hakumbuki namna alivyokuwa. Lakini yule anayelisikia neno la Mungu na kulitenda, hakika anafananishwa na mtu ambaye atapata baraka nyingi katika maisha yake. Kumbe namna njema ya kuweza kujiandaa vizuri ni pamoja na kuwa wepesi wa kusikiliza yale ambayo tunashauriwa, tunaelekezwa, tunaonywa, tunafundishwa kila mara, ambayo yanatuweka karibu na Mungu. Na tunapoyasikia basi tusiache yaondoke, tuyaweke kwenye matendo, yazae matunda mazuri yatakayotusaidia sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini sambamba na hayo, wapendwa, tunaaswa pia kujiandaa kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza, kuachana na aina yoyote ya uovu na tabia zote mbaya, kuachana na aina yote ya tabia zote mbovu na mienendo mibaya, kutupilia mbali hayo yote. Kumbe ni wajibu wangu mimi na wewe, kila mmoja ajichunguze kwenye maisha yake, ni mambo gani ambayo ni mabaya yasiyopendeza Mungu ambayo anayatenda, na kama yapo basi tuweke bidii kabisa, kila mmoja aweze kubandukana nayo. Tukibandukana nayo basi tutaweza kuishi maisha mazuri, na hayo yatatusaidia kumwona Mungu. Ni yapi hayo ambayo anatuambia tuachane nayo? Ni pamoja na ulevi, wizi, uasherati, masengenyo, usuria na mambo mengine mengi ambayo tunaambiwa kila mara tuachane nayo, kwa kuwa hayo hayatuweki karibu na Mungu wala hayatatusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani. Tunazo yale ambayo tunapaswa kuyafanya ni pamoja na yapi? Kila mara kukaa karibu na Mungu kwa kusoma neno lake, kuwa watu wa sala kila mara, kupokea masakramenti, ekaristi na kitubio, kuishi kwa upendo na mengine mengi ambayo tunaaswa kila siku. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuyatekeleza hayo kwa maneno na matendo, yazae matunda mazuri, yatufanikishe katika mipango na malengo yetu ya hapa duniani, lakini baada ya hapa tuweze kumwona Mungu huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Babu yetu amekufa akiwa na miaka 115. Wewe unataka ufe na miaka mingapi? Wangapi wanatamani kuishi miaka 115 hapa? Kama unatamani kuishi miaka 115, nyoosha mkono juu. Hata mapadri hakuna. Sifu Yesu Kristo. Pengine kilichomfanya akaishi miaka mingi namna hii ni pamoja na yeye kuwa msikivu na kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda kila mara kwa maneno na kwa matendo. Na haya yakaendelea kumpa nguvu, yakaendelea kumpa mwanga, na hiyo neema ya Mungu ikatembea naye hata akafikisha miaka hiyo hapo. Na tunapowazika wazee wa umri namna hii, tunawazika kwa uchungu, lakini kwa namna moja au nyingine ni furaha kwamba Mwenyezi Mungu amemwacha kwa miaka hiyo. Lakini ni sehemu pia ya sisi kujifunza kwamba yeye amekufa na miaka hiyo, mimi nitakufa na miaka mingapi? Halafu tunachunguza maisha yetu na mienendo yetu, yale ambayo hayampendezi Mungu tunayaacha, yale ambayo yanampendeza tunafanya nini? Tunayatenda. Lakini sambamba na hilo, tunapaswa pia kutunza afya zetu. Tunza afya zetu. Tupo katika ulimwengu uliojaa mambo mengi mengi kabisa, magonjwa ni mengi, mahangaiko ni mengi. Kumbe tunapojitahidi pia kutunza afya zetu, kutunza afya zetu kila mara, hayo yote yatatusaidia pia kusogeza maisha yetu mbele. Kuna wakati mwingine watu wanachukulia maisha ya kawaida. Leo anasikia kichwa kinauma, anasema ni kama jana. Nasikia mgongo unauma, anasema ni kama jana. Nasikia kiuno kinauma, ni kama jana. Kifua kama jana. Kwa hiyo kunakuwa na mrundikano. Jana amesikia kifua kimepona kidogo, kesho kutwa amesikia mgongo kiuno kidogo, Kiuno, ni kichwa. Anakusanya kusanya mrundikano huo, siku anakwenda hospitali anakuta kumbe mambo yameshaisha siku nyingi. Tumwombe Mungu atujalie tutunze afya zetu. Pale unapoona kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida kwenye mwili wako, usikae tu ukasema ni kama jana. Chukua hatua, nenda kamwone daktari upate matibabu, haya yatatusaidia. Lakini sambamba na hilo, wapendwa, tunapowazika wazee wetu wa umri namna hii, ni nafasi ambayo tunapata hasa kwa vijana na watoto kujitahidi kuwatunza wazazi wao. Kufanya nini? Kuwatunza wazazi wao. Bila shaka hata huyu mzee na miaka yote hiyo asingekuwa anatunzwa vizuri na watoto wake, unafikiri angefikia hapo? Pengine asingefikia hapo. Licha ya kwamba kuna mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini juhudi pia za watoto na wajukuu kuendelea kukaa naye karibu na kumsikiliza na kumtunza kwa namna moja au nyingine imekuwa sababu ya yeye kufikia hapo. Tumwombe Mungu awajalie watoto wote pamoja na vijana katika ulimwengu huu wa leo wawe na hiyo shauku ya kuwapenda, kuwasikiliza na kuwatunza wazazi wao katika nafasi mbalimbali. Katika ulimwengu wa leo, wapendwa, tuna changamoto kubwa ya watoto kuwa sababu ya maumivu kwa wazazi wao na pengine kuwafanya wafe haraka. Kweli si kweli? Watoto wanakuwa sababu ya huzuni na majonzi kwa wazazi wao badala ya kuwa sababu ya furaha, kwa namna yao ya kutenda, namna yao ya kuishi, namna yao ya kunena. Mzazi anapomwangalia mtoto badala apate matumaini, anasikitika, anasikitika kabisa kwamba ni kijana wake wa kiume, anamwona umri unaenda, lakini kila anapomwangalia hapati matumaini, hapati matumaini, hapati matumaini. Mambo ni magumu, na hiyo yanamfanya mzazi anaendelea kuwaza, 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 anashambuliwa na magonjwa mengi, na wakati mwingine anakufa kabla ya muda wake. Tumwombe Mungu awajalie vijana wote wabadilike, watoto wabadilike, wawe tena sababu ya furaha, sababu ya kuishi miaka mingi kwa wazazi wao. Wakati mwingine tunawaacha, hatuwatunzi, hata kama Mwenyezi Mungu amewajalia hawatunzwi vizuri, na matokeo yake wanafanya nini? Wanaondoka. Kweli si kweli jamani? Kweli kuna wazazi wapo wanateseka, watoto wao wapo, lakini hawahangaiki nao, hawawatunzi, hawapendi kuwasikiliza, na wakati mwingine hata wazazi kujuta, hivi kwa nini nilimzaa huyu mtoto? Kwa sababu kila siku ni shida shida. Leo anaambiwa ameiba, leo anaambiwa ni mlevi, kesho anaambiwa amekamatwa wapi. Mambo ni magumu. Tuombe Mungu atujalie na awajalie vijana wote, hasa wa kiume, wabadilike katika mienendo na tabia zao, wawe sababu ya furaha kwa wazazi wao. Hivi kuna mzazi anayependa mtoto wake awe mlevi? Kuna mzazi anayependa mtoto wake awe mwizi? Bila shaka kila mzazi anatamani kuona mtoto wake anafanikiwa. Kila mzazi anatamani kuona mtoto wake anaishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu, yanayopendeza jamii. Tumuombe Mungu awasaidie vijana wote, awasaidie watoto wote wabadilike katika mienendo yao, wawe sababu ya furaha kwa wazazi, wawatunze, wawapende, wawasikilize katika yale wanayowaambia, ili ulimwengu huu uwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Furaha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Furaha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Furaha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.